E bwana, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu nasi ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani, na hii ni Breakdown TV, moja kati ya chaneli makini kweli kweli kwa ajili ya kusogezea habari mbalimbali za kimichezo na burudani zenye ukweli na uhakika. Kama mara yako ya kwanza ni taimu yako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliandikwa neno subscribe, usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Na mikazi yangu kubwa kama kawaida yangu ni kuhakikisha na kusogezea update zote za kimichezo na burudani, zile ambazo zinazoendelea kukiki katika kona na engo mbalimbali za kimichezo na burudani. Moja kwa moja tunafahamu ya kwamba siku hii ya leo ni siku ya Simba Day, ambapo Simba wanakwenda kufanya tamasha lao katika msimu huu wa mwaka 2025 2026. Sambamba na hilo, tumeweza kuona kwamba mambo mbalimbali ambayo Simba wakiwa wanaendelea kufocus nayo ya kuhakikisha tamasha lao linakwenda kuwa moja kati ya matamasha bora kweli kweli hapa nyumbani Tanzania. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na Simba Sports Club leo kwenda katika siku yao ya Simba Day. Tumeweza kuona kwamba mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, lakini pia wameweza kununua tiketi kwa wingi kweli kweli katika kuhakikisha Simba yao wanakwenda kufanya jambo kubwa kweli kweli siku hii ya leo. Lakini tumeweza kuona mambo mengi kweli kweli yalikuwa yakiendelea kupamba kasi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba Sports Club, hasa mara baada ya kuweka wazi ya kwamba wameweza kumtambulisha mchezaji wa mwisho, na huyo ndiyo mchezaji wa mwisho kweli kweli katika dirisha hili kubwa la usajili. Tumeweza kushuhudia yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika kuhakikisha Simba Sports Club wanatambulisha wachezaji wao wapya walioweza kuwasajili katika majira haya ya kiangazi, na leo wanakwenda kuwatambulisha rasmi kunako dimba la Benjamin William Mkapa kwenye ghafla hiyo ambayo itahudhuriwa na wadau wengi kweli kweli wa soka. Moja kati ya tamasha la kihistoria kweli kweli linakwenda kufanyika pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini tumeweza kumsikia afisa wa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na hili ambalo linaendelea hapa, lakini wadau mbalimbali wa michezo wameweza kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na kuelekea katika tamasha hilo la michezo, bila kuwasahau wachambuzi nguli wa hapa nyumbani Tanzania kulizungumzia vyema ama kuizungumzia vyema klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hasa ikifikia hatua ya hamasa. Na hivyo tumeweza kuona kwamba ratiba za hivi karibuni Simba atakwenda kucheza mchezo wake wa awali wa ufunguzi dhidi ya klabu ya soka ya Young African kunako tarehe 16, moja kati ya mchezo ambao pengine unasubiriwa kwa hamu kweli kweli na wadau wa soka mbalimbali. Nini kitakwenda kujili katika mchezo huo? Na tunafahamu ya kwamba Simba Sports Club hivi karibuni imekuwa ikipoteza mechi kadhaa za dabi ya Kariakoo, na wadau wengi wakiwa wanazungumza kuhusiana na usajili wa hivi sasa, lakini na ubora wa klabu ya soka ya Young African, bingwa mtetezi. Nini kitakwenda kujili? E bwana, sehemu yako ya comment ndio sehemu yako sahihi, tujuze hapo wewe unazungumziaje, lakini nitakuja kusogezea ni nani ambaye ameweza kusajiliwa na huyo ndiye mchezaji wa mwisho kabisa kunako klabu ya Simba.